Rather on a Saturday, nothing was most likely going to happen on that Saturday and Sunday. So I advised them to come to Nairobi on Monday so that we follow up with the station. And if the boy is taken to court, then now we follow it up. And he confirmed that the boy has died at the police station. It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated.
Walipokuwa wanatoka na huyo kijana nyumbani, nilimwambia siku hizi watoto vijana wanauawa, na jinsi mlivyojitambulisha kwamba nyinyi ni maofisa wa polisi, mimi namfuata nyuma, sina uwezo wa kupanda hii gari, lakini nitakuja na gari ambayo inaweza kuniruhusu mimi nifike Nairobi. Ndio nilipanda usiku saa 3, ndio hayo nimekuta. Nimeambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Sijui kama ni kufa, ni kujitia kitanzi ndani ya room. Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye room ya peke yake. Nikajiuliza swali, kwani huyu mtoto anawekwa kwa room ya peke yake? Kwani yeye anaangusha nyumba kwa mabomu? Amefanya nini? Mtoto awekwe kwa room peke yake na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Kwa nini awe peke yake kwa room ya peke yake? Ninasikitika. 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 Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Alifanya nini mtoto wangu hata auawe kiasi hicho? Sina raha, sina raha. Natumai ningemuona huyo mkubwa, hata na mimi angeniua.
Today again, while I was in church, he called to inform me that he had come to Nairobi to make follow-up of the arrest, and he confirmed that the boy has died at the police station. It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated for related to alleged media publication on Twitter. That is really not something that I would expect that would lead to somebody losing his life. It does really not matter what the offense is, even if the boy had killed somebody or murdered people, because there is the law. We would have expected that the boy be brought to the station, processed normally, and taken to court.